Well, karibu, naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, hasa jinsi ya kutumia chakula pamoja na mtindo wa maisha kwa ajili ya kutibu na kukinga magonjwa mbalimbali. Na katika video hii hususan nataka nizungumzie tabia moja ambayo inapelekea watu wengi kuweza kupata tatizo la kuwahi kufika kileleni. Na hili tatizo ni wanaume wengi sana ambao sasa hivi wanahangaika. Huenda na wewe pia unaniangalia hapo kwa namna fulani, huenda pia ukawa ni mwathirika. Kwa hivyo hii kujua hiki kinaweza kukusaidia kuweza kufika sehemu fulani. Sasa nimekuwa nikitoa masomo mengi katika page yetu hapa. Kwa hiyo unaweza ukapitia video zingine pia kupata uhakika zaidi na elimu zaidi kuhusiana na haya ninayofundisha. Lakini katika video hii hususan nataka nizungumzie tabia moja. Unajua swala hili la kumwaga linakuwa linatawaliwa zaidi na mfumo wa neva za fahamu. Kwa hiyo mfumo wa neva za fahamu pamoja na mfumo wa homoni, vitu kama hivyo vinahusiana kwa pamoja kuweza kusimamia hii kitendo kiweze kwenda vizuri. Sasa kuna wakati fulani unaweza ukatokea kwamba kukawa na upungufu fulani wa madini ama kukawa na hali fulani ya kuzizoeza neva za fahamu vibaya na hivyo kupelekea mtu kuharibu ile process nzima ya umwagaji. Kwa hiyo maana yake inatokea hivi. Kuna tabia moja ya kujichua ambayo wanaume wengi sana wanafanya, hasa katika ule umri wa makuzi. Tunapokuwa katika mazingira labda tumebanwa ni shuleni au tuko nyumbani, kwa hivyo mazingira ya kimaadili na kisheria yanakuwa yanatufunga tusiweze kupractice ngono ambazo na watu wengine. Kwa hivyo maanake tunajaribu kujiridhisha huko tulipo, na hivyo tabia inaendelea kwa sababu inatengeneza uraibu, na mtu anaendelea kufanya hivyo akiwa mtu mzima, anaendelea hivyo hadi anaingia katika ndoa, na mwisho wa siku anakuja kuingia katika ndoa anakutana na haya matatizo ya kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ile tatizo kwa nini inakuja inatokea hivyo? Ni kwa sababu unapokuwa unajichua, maana yake unajaribu kuzizoeza zile neva za fahamu, unazizoeza kwamba ziweze kuact tofauti na vile ambavyo maumbile ya kawaida ya kike yalivyo. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba unapokuja kutoka kwenye mazingira yale ambayo umeyazoea ya kujichua na ukaingia kwenye mazingira halisi, mwisho wa siku ni kwamba hautofanya vizuri na utaishia tu kujimwagia na utapata shida, kwa sababu mambo haya yanatia aibu sana, yanatia masononeko, yanavunja ndoa za watu, na inaweza kufanya ukajisikia kama wewe hufai, ni mtu wa kutupa kwa sababu ya hili tatizo. Kwa hivyo kitu cha kwanza weka kwenye akili yako swala la kujichua halifai. Na kama unafanya, nitaelekeza jinsi gani ya kufanya, jinsi gani uache. Na kama umeacha na umeshaathirika, katika peji yetu hapa tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo hakikisha kwamba upo pamoja na sisi, fuatilia video zingine pia, lakini pia kama utahitaji msaada zaidi tunaweza tukatafutana tukaweza kusaidiana. Na karibu sana, naamini umeenjoy. Unaweza pia ukashare kwa watu wengine ukawasaidia wakaweza kujifunza. Asante sana.